Kweli, mkuu wa majeshi yote nchini Kenya ni rais. Lakini chini yake kunaye mkuu wa wanajeshi ambaye kwa kimombo anajulikana kama vile CDF, yani Chief Defense Forces. Ni bayana kuwa ewe msikilizaji umesikia jina CDF huku Kenya kwa miezi kadhaa iliyopita. Lakini je, unajua majukumu ya kiongozi huyu mkuu ambaye ni komanda wa majeshi ya Kenya? Huyu hapa mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya ni kiongozi mwenye jukumu kubwa katika muundo wa kijeshi nchini. Leo tutaangazia kwa undani tu baadhi ya majukumu yake ya kijeshi ya komanda huyu. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Kenya ni afisa mwenye cheo cha juu zaidi katika jeshi la nchi. Anawajibika kwa uongozi na mwelekeo wa mikakati ya jeshi lote, kuhakikisha operesheni zinakwenda sambamba kwa ufanisi na ufanisi mkubwa. Kazi yake ni kuweka mikakati ya kijeshi na mipango ya kuilinda maslahi ya usalama wa kitaifa ikijumuishwa na kutathmini vitisho vinavyoweza kutokea na kuandaa sera za ulinzi. Mkuu wa majeshi ya ulinzi pia anawakilisha maslahi ya kijeshi ya Kenya katika mikutano ya kimataifa na ushirikiano. Wanashiriki katika miradi ya ushirikiano wa kijeshi katika kanda za huku Afrika na pia zile za kimataifa, wakisaidiana kuimarisha diplomasia na ulinzi wa Kenya na nchi za kigeni. Kupitia ushirikiano huu, Kenya inaweza kubadilishana mbinu za kijeshi na kujenga uhusiano thabiti na mataifa mengine, ikiongeza nguvu za ulinzi na usalama kwa pamoja. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Kenya ana jukumu la kutoa ushauri kwa serikali juu ya masuala ya sera za ulinzi na kushiriki katika bajeti ya ulinzi. Wanahakikisha kwamba rasilimali zote za kijeshi zinatumiwa kwa ufanisi na kuwezesha uwezo wa kijeshi. Kupitia usimamizi wao, jeshi la Kenya linaweza kuboresha uwezo wake wa kijeshi na kuhakikisha kuwa linaweza kukubaliana na kukabiliana vilivyo na changamoto za usalama na za sasa na zile za baadaye. Pamoja na majukumu yao ya kijeshi, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya anahakikisha ustawi, mafunzo na maendeleo ya kitaalamu ya wanajeshi. Wanashirikiana na familia za wanajeshi na jamii kuhakikisha maisha bora kwa wote waliohusika. Mkuu wa majeshi ya ulinzi anaongoza juhudi za kuimarisha uhusiano kati ya jeshi na raia, kuhakikisha kuwa ushirikiano wa kiraia na ule wa kijeshi unaboresha usalama na ustawi wa taifa kwa umoja.
Haya tu ni baadhi ya majukumu ya mkuu ya ulinzi Kenya. Uongozi wao na maamuzi yao ya mikakati huathiri sana usalama na maendeleo ya nchi yetu. Hii ilikuwa documentary kuhusu majeshi ya ulinzi hapa Kenya, haswa kiongozi wao ambaye ndiye CDF, Chief Defense Forces.